Naam, bwana, kwa moyo mkunjufu kabisa nianze kusema asante kwa wewe ambaye umekubali kukuongoa vocha yako na unaendelea kufuatilia video za kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo, mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama nagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama nagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu, maana yake ndio utakuwa moja ya watu muhimu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti. Naam, na taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu ni taarifa za simanzi ama taarifa za huzuni kwa wapenzi ama washabiki wa mchezo wa ngumi, washabiki wa ndondi ama washabiki wa Hassan Mwakinyo. Ifahamike kwamba moja ya watu muhimu kabisa ambao wanatuwakilisha Tanzania kwenye mchezo wa ngumi nje za nchi ni pamoja na Hassan Mwakinyo. So taarifa ambazo zimeweza kufika mezani kwetu ya kwamba shirikisho la ngumi nchini Uingereza limeweza kumfungia Hassan Mwakinyo kutoshiriki mchezo wowote wa ngumi kule nchini Uingereza kwa muda ambao usiojulikana. Na tangazo hilo limekuja baada wa Hassan Mwakinyo kuweza kupoteza pambano lake ambalo alipigana dhidi ya Smith, na pambano hilo Hassan Mwakinyo aliweza kupigwa kunako majira ya raundi ya 4, ambapo Hassan Mwakinyo moja kwa moja alionekana kwamba anakwenda kushinda ule mchezo. Mwisho wa siku Hassan Mwakinyo alifungwa ama alipigwa. So baada ya pale Hassan Mwakinyo alijaribu kujitetea. Sababu ya msingi ambayo imemfanya yeye apigwe ni pamoja na kuwa na maumivu ya mguu ambayo ilisababishwa na kuvaa viatu ambavyo havikuwa vizuri kwa muda ule. Baadaye wachambuzi wa ngumi nchini Uingereza waliweza kukaa chini na kuweza kujiuliza kwa makini kabisa sababu ya msingi ambayo imemfanya Hassan Mwakinyo apigwe. Mwisho wa siku akagundua kwamba huenda tu akawa ameuza pambano. So Hassan Mwakinyo mpaka sasa amefungiwa kutojihusisha na mchezo wa ngumi nchini Uingereza kwa muda ambao haujulikani. So hiyo ndio taarifa ambayo tulipanga tukusogezee mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Kipi ambacho unahisi kwamba ni sahihi? Je, unahisi kwamba shirikisho la ngumi nchini Uingereza limepatia ama limekosea? Fanya kama na drop comment yako kwa chini hapo. Unajaribu kuongea lolote kuhusiana na hii taarifa ambayo tumeweza kuiposti kunako YouTube channel yetu. Na kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usiache kusubscribe. Thanks for listening.